Kauli itakayokulinda kwenye mahusiano yako ni pale unaposema kauli hii kwamba sina cha kupoteza. Kwenye mahusiano, unapokuwa na kauli hii ya kusema sina cha kupoteza, itakufanya uwe huru ndani ya mahusiano. Watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano lakini wana vitu vingi vya kupoteza kwa wapenzi wao, wana vitu vingi vya kupoteza kwenye mahusiano, basi wamekuwa ni watu ambao hawana thamani, hawana focus na hawajafika kokote kwenye mahusiano, na mahusiano yao huwa yanaanguka, yanaharibika kila wakati. Sasa hii ni nini na ina maana gani na kwa nini nimesema hivyo? Kumbuka, unapokuwa kwenye mahusiano halafu umejenga picha kwamba nikimwacha mpenzi wangu, nikiachana na mpenzi wangu, basi nitapoteza kitu cha thamani. Hii inakufanya mtumwa juu ya yule mtu, inakufanya mtumwa juu ya mazingira fulani, inakufanya mtumwa juu ya kitu fulani. Ila unapojenga mazingira kwamba sina cha kupoteza, hii inakuweka huru.